دعاء الافتتاح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الفاشي في الخلق أمره وحمده، الظاهر بالكرم مجده، الباسط بالجود يداه.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi ilahil alamin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi al-akhyar alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira. Allahumma salli. Ndugu zangu Waislamu, tunakutana tena katika kujaribu kufasiri au kutarjum dua al-iftitah, dua ambayo tumetanguliza hapo awali kwamba imepokelewa kutoka kwa Imam Mahdi alayhi salatu wassalam, na tumeshabainisha kwamba dua ni ndiyo silaha ya muumini. Hivyo mwanadamu anatakiwa kuwa ni mwenye kufanya dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwanadamu ni mwenye kuhitajia mahitaji mengi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii tutakuwa tunajifunza katika kipengele cha pili cha dua al-iftitah alayhi salatu, dua al-iftitah ambayo imepokelewa kutoka kwa Imamu alayhi salatu wassalam. Katika kipengele hiki unwani wake au maudhui yake yatakuwa ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyoishia katika kipengele cha kwanza kwamba mwanadamu anatakiwa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ana uwezo wa kufanya jambo lolote na asionyeshe ubabe au kudhihirisha ubabe wa kitu kingine ambao uko sawa na ubabe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii tutakuwa tunajifunza kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imamu alayhi salatu wasalam anasema, shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye hakujifanyia mke wala mtoto wala kujifanyia mshirika katika ufalume wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujifanyia mke wala mtoto wala kufanya mshirika katika ufalume wake wala kuwa na msaidizi juu ya ufalume wake. Anastahiki kutukuzwa kwa kila aina ya utukufu na kwa neema zake, na anastahiki hivyo kuwa kwa Kuwa kupigana katika ufalme wake, wala hana mpinzani katika jambo lake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mpinzani katika jambo lake, asiyekuwa na mshirika katika uumbaji wake wala mfano katika utukufu wake. Ameeneza katika viumbe vyake uwezo wake na utukufu wake, amedhihirisha ukarimu wake na kueneza utoaji wake. Hii ndiyo tarjuma ya kipande cha pili katika dua al-iftitah ambayo inasomwa au tunaisoma kila siku ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao umetukuka, ambao ameutukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anavyozungumza mwenyewe ndani ya kitabu chake kitukufu. Mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ambao umeshuka au imeshuka ndani yake Qur'an. Sasa ikiwa kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndilo funzo tunalojifunza baada ya ile kumtukuza na kumwomba dua, ni yepi anayotakiwa mwanadamu kushikamana nayo katika kumtukuza au katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bila shaka yapo mengi ambayo anatakiwa kujifunza mwanadamu au Muislamu katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa udhaifu alionao mwanadamu hawezi kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kwa kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam au maelekezo kutoka kwa maimamu 12 au mmoja kati ya hao 12 alayhi salatu wassalam. Hii ndiyo njia pekee ambayo anaweza kuifuata mwanadamu au anaweza kuifuata Muislamu na kuweza kumfikisha katika lengo zima la kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njia zingine zote, lau kama mtu atafuata njia nyingine tofauti na hii, hawezi kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumpwekesha, kwa sababu wanadamu ni wadhaifu, na udhaifu huu umekuwa hauwezi kufuata, hauwezi kulenga ile lengo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaka kwa waumini wake, nalo ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala ambalo tunajifunza katika kipande hiki cha dua ni kwamba lazima mwanadamu ajue kwamba zipo tofauti kati ya sifa anazozibeba mwanadamu na sifa ambazo alizonazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa hizi utofauti wake ndio unaotufanya kwamba au unaomfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe na uwezo wa juu, au mwanadamu ajue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazo kudra, uwezo, nguvu ya kuweza kufanya jambo lolote, kwa sababu sifa zake na sifa zetu ziko tofauti. Kwa sababu mwanadamu ana sifa ya nguvu, lakini nguvu yake imekuwa ni yenye kubanwa na kitu ambacho ni kwamba anaweza kuweza hiki na kushindwa kitu kingine. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana sifa hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kufanya jambo lolote bila kushindwa. Ikiwa mwanadamu ataamini au anatakiwa kuamini kwamba sifa anazozibeba yeye kama mwanadamu au kiumbe chochote katika ulimwengu huu, katika dunia hii, havina uhusiano au havilingani au sifa hizi hazipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sifa hizi kwa wanadamu zipo pamoja na upungufu. Sifa hizi kwa mwanadamu zipo pamoja na vikomo vya sifa hizi. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa hizi hazina ukomo.
Hili ni funzo ambalo tunajifunza katika kipande hiki cha dua kwa leo. Kipindi cha funzo la pili tunajifunza kwamba labda katika baada ya katika kipenge sifa hii kwamba pia mwanadamu ajue kwamba sifa hizi au mahitaji haya anayohitajia mwanadamu au sifa hizi alizonazo mwanadamu, pamoja kwamba ni sifa ambazo labda zinaweza zikawa ni sifa nzuri, lakini sifa hizi lazima anazihitaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kwa maana nyingine kwamba mwanadamu popote alipo kuishi, mfano kuishi kwake bado anamhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au sifa zote alizonazo mwanadamu bado anazihitajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haipo siku na haitakuwepo siku ambapo mwanadamu ataishi bila kufua au bila kuhitajia sifa hata moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haiwezekani sifa hizi mwanadamu huyu kuzipata kwengine bila ya kuzipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo sifa hizi alizonazo mwanadamu ni sifa ambazo zinatofautiana na sifa ambazo anazosifika nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sifa hizi za mwanadamu hazipati isipokuwa ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hawezi kuzipata kwingine au kwa mtu mwingine yeyote. Hili jambo la pili. Jambo la tatu, jambo la pili kwamba mwanadamu hawezi kupata neema wala kupata rehma isipokuwa ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema anazozipata mwanadamu zote, wengine huweza kusema kwamba labda ni fakiri sana, hana uwezo, maskini, hana uwezo, kwa maana hiyo hana neema. La, mwanadamu popote alipo, awe mgonjwa, awe mzima, awe kalala kitandani, kasimama, kakaa, atembea, ajue kwamba fursa kila wakati bado ana neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado amezikusanya neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka amri katika dini yake, au ameweka amri katika ulimwengu huu kwamba amri hizi zifuatwe, na amri hizi ndizo zinazotakiwa kuwa kikomo cha amri zote, kwamba amri zote ambazo zipo kwa mwanadamu marejeo makubwa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ipo amri ambayo itakuwa inapingana na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amri hiyo haitakiwi kufuatwa wala kuzingatiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ameweka amri ambazo zinawahukumu wanadamu wote bila kutofautisha. Zipo kwa ajili ya wanadamu wote bila kubagua. Amri hizi ndizo zinatakiwa ziwe marejeo ya amri zote. Na hapa mtu asionyeshe ubabe kama tulivyotanguliza kwamba kuwa anafuata amri moja na kuacha nyingine, au anafuata amri hii ambayo imewekwa na wanadamu na kukataa au kuachana na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ambalo tunajifunza katika kipande hichi cha dua ni kuwa na imani kuwa utukufu, rehma, neema, nguvu, vyote hivi vimedhihiri kwa wanadamu na kwamba vyote hivi vinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimedhihiri kwa wanadamu wake, na hivyo kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa juu kuliko kitu chochote anachokifikiria mwanadamu kwamba kina nguvu. Haya pia ni baadhi ya mafunzo ambayo tunajifunza katika kipindi hiki au katika kipande hichi cha dua al-Iftitah ambayo imepokelewa kutoka kwa Imam wa 12 al-Imam Mahdi alayhi salatu wassalam. Tukifika hapa tunatarajia kukutana tena katika kipindi kingine. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.